Zahanati hii ilianza kujengwa mwaka 2008. Kama ambavyo inaonekana ni jengo kubwa ambalo linakaribia kuwa kituo cha afya. Ni ramani ambazo zilikuja mwaka mmoja katika halmashauri ya wilaya ya Songea. Kwa wakati huo walijenga majengo kama haya sita. Moja liko Lugagala, lingine Nakahegwa, lingine hapa Lipaya na lingine liko katika kijiji cha Mpingi, kata ya Makumila, lakini mawili yako halmashauri ya Madaba, kijiji cha Mbangamawe na kijiji cha Magingo. Sasa katika harakati za kuhakikisha kwamba tunawapatia wananchi huduma za afya na kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi, tumepata fedha kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuboresha kituo cha afya Muhukuru. Lakini tuliletewa pia shilingi milioni 400 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya kipya katika halmashauri hii ya wilaya ya Songea. Lakini tukatafakari uwepo wa maboma haya ambayo yamekaa kwa miaka 10 sasa bila kukamilishwa. Tukaomba kutoka wenzetu wa TAMISEMI kwamba fedha zile ambazo tumepewa basi tuzitumie kukamilisha majengo haya, lakini badala ya kuishia tu kukamilisha majengo haya ya zahanati, basi tuweze kuwa na nyumba ya mganga ili itakapokamilishwa basi mganga awekwe, aletwe hapa, dawa na vifaa tiba ziletwe, wananchi waanze kupata huduma. Hii ni kwa sababu wananchi wamesubiri huduma hii kwa muda mrefu sana, miaka 10, nguvu zao zimewekezwa, hawawezi kunufaika nazo. Kwa hiyo katika mgao wa fedha zile hapa tumeleta shilingi milioni 97 na laki 5 na tumezigawa. Nyumba ya mganga itajengwa kwa shilingi milioni 27 na laki 5, na hapa kukamilisha boma hili mpaka lianze kufanya kazi tumeleta milioni 70. Kwa hiyo jumla ni milioni 97 na laki 5. Tumefanya hivyo hivyo kwa jengo kama hili ambalo liko Nakahegwa, tumefanya hivyo hivyo Lugagala pamoja na Mpingi. Kwa hiyo kwa kipindi hiki kifupi ambacho tumewapelekea fedha viongozi katika ngazi za vijiji ili wasimamie kazi yao, tutapata zahanati kubwa 4 ambazo zinakaribia sifa ya kuwa na kituo cha afya. Na kimsingi malengo yetu ni kuongeza majengo ili tusiishie tu kuwa na zahanati, baadaye tuweze kutoa huduma zingine za ziada, hasa huduma za upasuaji kwa akina mama wajawazito ambao mara nyingi katika kipindi hiki cha hivi karibuni wamekuwa wanapata matatizo mengi ya kujifungua. Kwa hiyo wanahitaji kupata huduma zote katika kituo chao hiki ambacho wamekijenga kwa nguvu zao na serikali yao imewaunga mkono. Nitumie fursa hii kumshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli kwa kutuletea fedha hizo ambazo zitakwenda kupanua wigo wa utoaji wa huduma za afya katika halmashauri hii ya wilaya ya Songea, kama ambavyo wametuletea fedha zingine milioni 900 kwa ajili ya vituo viwili vya afya katika halmashauri ya wilaya ya Madaba.
Mimi Joseph Nyoni, mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa zahanati na mtumishi Lipaya. Sisi utaratibu ambao tumejiwekea juu ya kuendeleza hizi shughuli ambazo tumepewa fedha kutoka serikalini, tulitarajia baada ya miezi miwili tu tumemaliza kabla ya mkataba wa miezi mitatu ambayo tuliwekewa. Kwa natarajia mpaka mwezi huu wa 12 mwishoni, angalau tarehe 15 mwezi wa kwanza, kila kitu kwetu tumeshamaliza. Hiyo ndio.